Hodi. Hodi humu ndani. Hodi.
Karibu.
Wewe. Kamote ndio nani na yuko wapi?
Yupo ndani.
Haya, nitie.
Mtume, karibu.
Wewe ndio Kamote?
Mtume.
Una makosa mawili. Kosa la kwanza, umemfungia mtoto wa mtu ndani bila familia yake kujua. Na kosa la pili, umemuitia mtu mwizi aliyakuwa sio mwizi.
Afande, sawa zai nipiga hapa. Sasa ili tu ni mimi njipatie stahara, asiendelee kumpiga, ndio nikamwitia mwizi, hilo kosa.
Tuachane na hilo la wizi. Kwa nini unamfungia mtoto wa mtu ndani bila familia yake kujua? Sasa nisikilize. Mtoe mtoto wa watu ndani ili kaka yake aonekane naye.
Hayupo.
Unasemaje hayupo? Wakati uko unamtafuta. Nikiingia mimi ndani nikimkuta.
Mbona hawapewa afande mdogo mdogo kiasi hicho? Au kesi yako haisahau ile?
Usiniongeleshe, nitakuduga. Na sitaki uniangalie nisije nikakuzaa.
Nitaka mwambie tufanye homa hapo kidogo tuone anweza.
Bwana unanisukumizaje? Niache bwana, usinisukumize nini? Wewe vipi?
Afande mache mchumba wenzako.
Wewe wala tunaija kesi nyingi kituo cha polisi, umemfungia mtoto wa mtu, tunakufunga. Pumbavu wewe.
Hawa mwisho kesi tena wakuta mmemoa kosa. Nsapenda mimi sampiliki na kitu.
Kaka.
Acha kunitazama mfo, nitakupiga kofi basi ndo kumsaidia kakako.
Sasa utanipigia nini? Unaona tayari sasa maaskari ashakuja hadi nyumbani. Wewe niko naleta matatizo hapa. Yaani wewe fanye tu urudi huko kwenu huko.
We? Urudi wapi?
Si urudi kwenu huko likoni ulikotoka. Maana umekuja hapa unasababisha matatizo tu wakati niko na kaka wa amani.
Wewe kumbe una lengo la kulisi nyumba peke yako, nishakujua, siondoki. Siondoki hapa.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi.
Ndugu yangu, hiko unachotumia kwa wakati huu ni kibaya sana, kitakupelekea uchukue maamuzi mabaya. Kwa wakati huu epuka kutumia pombe, sigara hadi bangi.
Naelewa ndugu yangu, lakini kichwa changu kinawaka moto. Yaani hiki kitu ninachokitumia ndo kinanifariji kwa wakati huu. Kwa hiyo hii sigara ndo inaniliwaza. Yaani kuna muda natamani dogo atume hata message ya haraka aseme kwamba hawa watu wako pamoja, ili nikamalizane na hili jambo. Kiukweli nimechoka Nimechoka, kichwa kinaniuma, hata sijui nifanye nini.
Unaona sasa unaposema kichwa chako kinawaka moto? Hicho unachotumia ndio kinapelekea wewe mpaka kichwa chako kinavurugika. Na ukichanganya na mawazo uliokuwa nayo, lazima uvurugike zaidi. Achana navyo.
Sawa, nimekuelewa.
Nitakupiga, nitakupiga.
Hivyo.
Toa mbali, nitakupiga.
Ndani.
Niacheni bwana. Mbona mnanipeleka hivyo kama mzigo wa kuni? Mbona mnanifanyia hivyo? Alafu wewe kaka ndio umeniharibu mimi kisaikolojia. Unakumbuka tangu zamani ulikuwa unapenda kuniita mchumba mchumba. Mimi mpaka naondoka shule najua kakaangu unanipenda. Natarajia siku moja uje kunioa. Mimi narudi nyumbani nakuta umeoa kaka. Basi nikakubali nikasema kaka unioe mke wa pili utaki. Kaka unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Kaka, haki ya Mungu, usipofanya haya mimi ninajiua na kunywa sumu.
Subiri kwanza. Usifanye hivyo wifi yangu. Mume wangu, mwanzo wifi yangu sikumuelewa. Nilikuwa namuona mtu ambaye hana akili, amechanganyikiwa, na wakati mwingine nilikuwa namuona kama ana utani. Lakini kwa sasa nimeanza kumuelewa anamaanisha nini. Najua ni jinsi gani hapo sasa hivi anavyojisikia. Na unajua kabisa mapenzi mume wangu yanavyouma. Tena pale ambapo unampenda mtu afu yeye hana muda na wewe. Unajua mimi ni mke wako na mimi ninaweza kuamua katika hili. Nisikilize kwa umakini. Naomba umuoe.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Nimuoe?
Ndiyo. Nazungumza haya nikiwa na akili zangu na sijashawishiwa na mtu yoyote. Licha ya hivyo, mume wangu, dini yako inaruhusu kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kubaliana tu na mimi kuhusu hili na umuoe ili tuepushe haya mambo. Tunaweza tukafanya haya mambo kwa kutokutumia akili, mwisho wa siku tukaumia sisi wenyewe na kutiana aibu. Na ukizingatia huyu ni binamu yako na binamu ni kinyama cha hamu. Kwa hiyo hata ukimuoa haitaleta madhara yoyote. Kwa hiyo naomba umuoe.
Unajua mke wangu, kama nimeanza kukuelewa, lakini ninachojiuliza nikisema nimuoe, wewe utakaa nafasi gani?
Usijali kuhusu hilo mume wangu. Nitabaki katika nafasi ya mke, lakini mimi nitakuwa mke mkubwa na huyu atakuwa mke mdogo. Nimeamua haya kwa moyo mkunjufu kabisa. Kwa hiyo mi naomba ongea na wazazi kuhusu hili.
Hisi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi, hubariri taradadi shoka tumekomelea mpini, mijukuti rupia nataka nimpeleke mwezini, anavyoning'ang'ania nasema nkiwa pale aniamini.
Wifi, kwanza samani kwa yote ambayo niliweza kukufanyia, lakini pia nikupe hongera kwa ujasiri ulioweza kuongea, kwa sababu sikutarajia kama ungeweza kumwambia kaka maneno kama hayo. Ni moja kati ya ndoto yangu kuja kuolewa naye. Najua wote mmeamini sasa kuwa nampenda sana kaka King'ong'o. Wifi, mimi ninakuahidi kaka King'ong'o akinioa mimi nitakupenda, nitakuheshimu, sitofanya kitu chochote kibaya. Naombeni mnielewe kwa hili.
Tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki, walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi.
Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona naniwekea vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Wewe, amka. Nisikilize. Mimi ni mke wa Doko. Doko amepata dharura, ameondoka. Na mimi nimepigiwa simu niende nyumbani, kuna matatizo. Doko amepiga simu, amesema nije huku nikuchukue wewe ukalale kule nyumbani kwangu kwa ajili ya usalama wa vitu vyetu. Kwa hiyo naomba uamke hapo twende nyumbani kwangu ukalale kule.
Lakini mimi siwezi kufika usiku kule saizi peke yangu.
Wewe uelewi nini? Si ndio maana nimesema nimekuja kukuchukua twende, mimi ndo nakupeleka.
Nipe begi langu hilo hapo.
Alikuja akaniamsha, akaniambia kwao kuna matatizo, na wewe umempigia simu umemwambia aje kuniamsha mimi ili nikalale kule kwako. Nikamwambiaje mimi kutoka usiku sasa hivi peke yangu siwezi. Akaniambia hivi, mimi nitakusindikiza. Nikasema sawa. Akanichukua mimi akanipeleka hadi nyumbani kwako, alafu yeye akaondoka kwa kusema kwao kuna matatizo. Ila mimi nina 100% amerudi kwa yule jamaa. Jamani, mimi nimemaliza kazi yenu, sasa kazi kwenu jamani, ndugu zangu.
Usichanganyikiwe, maana ni moja kati ya changamoto katika maisha. Kwa hiyo nachokuomba chonde chonde, fanya kama shehe alivyokuelekeza.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa. Lakini pia naomba niwashukuru sana kwa msaada mlionipa. Acha mimi nifanye vile vile kama alivyonielekeza shehe. Acha mimi niende.
Kuwa makini.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Isi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi, hubaririvyo taradadi shoka tumekomelea mpini, mijokotea rupia nataka nimpeleke.
Wewe ni nani?
Eh?
Hujanisikia au? Na kuuliza wewe ni nani?
Naitwa MFINANGA.
MFINANGA. Kwa nini? Kwa nini uniambie wewe ni kakake na mke wangu alafu unanichukulia?
Bro, mimi naomba unisamehe, lakini kiuhalisia Stumai ni mwanamke wangu, tena mwanamke wangu toka utotoni, toka kipindi ambacho
Tunasoma shule ya msingi Singida. Bro, mimi nilisafiri nikaenda Dodoma. Lakini nilishangaa kukuta taarifa baada ya mimi kurudi kwa Stumai kaolewa na Stumai kapelekwa Dar es Salaam na mume wake. Mimi bro ndo nilipoamua kufungasha mzigo yangu na kuingia Dar kumtafuta Stumai. Yote ni kwa sababu ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana. Ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana na hata drama zote ninazozifanya ni kwa sababu ya Stumai bro. Nimekukosea. Naomba unisamehe bro. Lakini mimi ukweli wangu ndio huo.
Nisikilize mwanangu. Unajua mapenzi yanauma sana. Tena sana. Unajua Stumai huyu mimi ni mke wangu. Tena wa ndoa. Yaani kama amediriki kutoka na mwanaume mwingine ambaye umeishi naye muda mrefu tangu ukiwa naye shuleni, basi ujue hana mapenzi kabisa na mimi. Oya mwanangu, mimi mke wangu nampenda sana yani. Yaani mke wangu nampenda kinyama. Lakini nikifikiria matatizo niliyokumbana nayo tangu nimuoe huyu mwanamke, yaani moja kwa moja kabisa huyu mwanamke ana upendo na mimi. Oya mzee, mimi siwezi kukulaumu mwanaume mwenzangu hata siku moja. Yaani laiti kama mwanamke angekuwa na thamini maisha yetu, basi asingeweza kukubali kulala na wewe na kukukaribisha nyumbani kwangu. Lakini nikifikiria mpaka amenidanganya kwamba wewe ni kaka yake, alafu kumbe ni mwanaume wake, na kunionyesha drama zote zile, basi ujue huyu mwanamke sio wa kwangu, ni wa kwako. Oya, oya mwanangu, haya maisha nimejifundisha vitu vingi sana ise. Huyu mwanamke amenifundisha vitu vingi sana.
Ushaisikia bwege mtozini, kwenye mapenzi ndo mimi hapa, wenzangu washafunga kiwi, kwangu mimi nanga inapa, amani zunguke viringeni, nyota ya safisha
Nisikilize. Mimi hapa nikiwa na akili zangu timamu, bila kushawishiwa na mtu,
leni na tatizo la moyo shazunguka kusi
natamka rasmi, huyu mwanamke na kuachia. Stumai, asante sana, asante kwa yote, lakini jua hujanitendea haki. Mungu akubariki.
shubira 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 shubira.
Oya Stumai, oya ogopa sana mwanaume wa aina hii.
Ushaisikia bwege mtozini, kwenye mapenzi ndo mimi hapa, wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa, amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha, mwenzenu napangwa foleni, ramani ipo kwenye mata na tatizo
Ogopa sana. Yaani mwanaume kakufumania na mke wake, alafu anakuacha tu from nowhere. Oya Stumai, hii issue ni too much. Mimi hapa sikai. Mimi naondoka, naenda kupanda hata malori. Mimi narudi Singida. Stumai, hii ni too much mama. Naomba unisamehe mamangu. Siwezi kuendelea kukaa kwenye huu mji. Oya.
Hebu naomba unisikilize.
la moyo shauriki, nishazunguka kusi mashariki,
Kwani mimi nilipoingia ndani sikufunga mlango?
Kama mimi ningekumbuka nini masuala ya mlango mimi nishapanda.
wazuri wako wengi, lakini wewe ndo nimechagua.
Stumai, mbona unakuwa kama uelewi? Unajua kabisa kichwa kikipanda hakielewi kitu hiki.
Kubwa na ibilisi amando kapata vishawishi,
Oya. Sikiliza Stumai, mimi naondoka. Tafadhali naomba uniache niondoke. Pensi yangu iko wapi?
mbona nani
Ah, wewe na mimi mwenyewe naondoka.
Pensi yangu.
pamoja nimemtoa, kunipa pesa zote nazokokotoa, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa, kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Mama.
Nahisi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi, hubariri taradadi shoka tumekomelea mpini, mijukuti rupia nataka nimpeleke mwezini, anavyoning'ang'ania nasema nkiwa mbali aniamini, na washangaa wahenga walisema mapenzi sumu, mimbona na enjoy au ndo tumeifa na damu, nimemtia kwenye tenga Ubari mechachuka ndimu chukuchuku alinogi, kweli mapenzi huenda wazimu.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.